Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba yarejea kwa kishindo ligi kuu ya NBC baada ya kushindwa kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Klabu ya Simba imerejea ligi kuu na kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya KMC katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Mabao ya Simba yaliwekwa wavuni na Mohamed Hussein dakika ya 11, Joash Onyango dakika ya 13, Kibu Dennis ambaye alifunga mabao mawili yani dakika ya 46 na 57, huku bao pekee la KMC likifungwa na Abdu Hilal dakika ya 40. Licha ya ushindi huo wa Simba, kuna baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo. Matukio hayo yaliweza kuwashangaza zaidi, yani wachambuzi wa soka hapa nchini, lakini pia mashabiki wa soka hapa nchini, pia na nchi mbalimbali nje ya Tanzania. Ukitazama Kenya, ukitazama pia nchini Uganda, Rwanda, Burundi, nao pia yamewashangaza baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo. Sasa hapa twende tuangazie matukio tata ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo. Tukio la kocha Pablo Franco na beki Pascal Wawa liliweza kuzua gumzo baada ya kocha kuzuia mabadiliko ya Wawa kuingia kwenye dakika za mwisho. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, Pascal Wawa alikuwa anakataliwa kuingia uwanjani? Lakini pia wengine walikuwa wanajiuliza je, ni wale ambao walikuwa wanapiga sabu kwamba ndio ambao walikuwa wanakosea? Yani kwamba mwamuzi ukitazama jinsi ambavyo ilivyokuwa ni kwamba muda ambao Wawa anafanyiwa mabadiliko walikuwepo tayari wachezaji wawili, lakini akaingia mmoja, Wawa akabaki. Sasa baada ya Wawa kubaki, tukamuona kocha Pablo Franco akiwa anakuja kwa kasi pale kumtoa Pascal Wawa kwamba asiingie. Swala hilo lilizua gumzo, wengi tulilitafsiri hivyo kwamba Pablo Franco alimkatalia Wawa kuweza kuingia kwenye mchezo huo. Lakini je, swala lilibaki ni nani ambaye alimruhusu Pascal Wawa kwenda kufanya mabadiliko pale? Je, ni Selemani Matola pamoja na Hitimana ndio ambao walienda kufanya mabadiliko bila kumjulisha kocha mkuu? Kwa sababu kwenye timu kocha mkuu ndiye ambaye mwamuzi wa mwisho. Mkienda kushauriana basi kocha mkuu ndiye ambaye anaamua. Lakini baadaye tukaweza kuona Pablo Franco anaikataa moja kwa moja sababu hiyo. Swala hilo lilizua gumzo, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake kwamba wengi hawajalipenda kwa sababu mchezaji kwenda kumfanya namna ile, kumsukuma, unamweka pabaya zaidi. Tukio hilo ambapo limeweza kutokea, wengi tumelitafsiri kwamba ni kwa upande wa Pablo Franco sasa hivi ni kama havutiwi na uwezo wa Pascal Wawa. Lakini pia tukio lingine ambalo liliweza kushangaza zaidi kwenye mchezo huo ni baada ya shabiki wa klabu ya Simba kwenda kushangilia pamoja na wachezaji wa Simba. Baada ya kutoka pale mitama ikaanza. Papa ni moja ya tukio ambalo wengine liliwashangaza zaidi, lakini pia ukitazama barani Ulaya, hata kama mchezaji akiingia uwanjani hapigwi. Kitu ambacho kinachukuliwa hapo ni kubebwa tu na kutolewa eneo hilo na walinzi wale, ndicho kitu ambacho ilibidi wakifanya hivyo. Lakini pia huenda mafunzo au kufundishwa juu ya mashabiki, kwa sababu mpira ni raha, mpira Ni fair play. Ukiwa na furaha zaidi basi unaweza ukafanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe pia hufikiri kukifanya. Hivyo ndivyo ambavyo ilibidi afanywe shabiki yule kutolewa tu kuliko kupigwa ile mitama. Haya ni moja ya matukio ambayo yalijitokeza kwenye mchezo huo wa KMC dhidi ya Simba. Kwa upande wako pia ni tukio gani haswa ambalo lilikushangaza zaidi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.